Kwa sasa hivi ushindani haupo tu kwenye mziki wa Diamond Platnumz wala mziki wa Harmonize wala mziki wa Alikiba, lakini ushindani kwa sasa hivi umerudi katika matamasha. Tunajua sote kwamba matamasha ambayo yapo hapa Tanzania ni matamasha matatu, ambalo kuna tamasha la Wasafi Festival, kuna tamasha la Tigo Fiesta na tamasha la Mziki Mnene, au sio? Na kama tunavyokumbuka kwamba siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambapo ilikuwa ni Wasafi Festival, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kusema kwamba siku moja bwana atapenda aitenge Dar es Salaam katika sehemu tatu, yaani sehemu moja kuwepo na tamasha la Wasafi Festival, sehemu nyingine iwepo tamasha la Mziki Mnene na sehemu nyingine liwepo tamasha la Tigo Fiesta, alafu aone ni wapi watajaza ili aweze kutoa tuzo kwenye hayo matamasha, au sio? Sasa kwa sasa hivi bwana, kwenye mtandao wa Instagram design kama hakuna tena ushindani wa kimziki, bali upo ushindani wa kimatamasha. Na Nikki wa Pili, msanii huyu ambaye anatoka katika kundi la Weusi, lakini pia yeye anafanya kazi mwenyewe, au sio? Sasa ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram caption ambayo inasomeka kwamba Fiesta sio tu tamasha, ni shule. Ndio wengi tulipojifunza performance, tulipojiamini, biashara ya mziki, mahitaji ya mashabiki, lakini pia usimamizi wa wasanii, ushindani, DJs, mahusiano ya kibiashara, kimziki, namna ya kukua na namna ya kuzama. Bila Fiesta sikioni kiwanda cha burudani. Sasa hiyo ndio ilikuwa post yake ambayo iliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama anaonekana kabisa kuisifia Fiesta, na tunajua kabisa kwamba Nikki wa Pili ni mtu ambaye anaikubali sana Clouds, au sio? Na hii Fiesta au tamasha la Tigo Fiesta linamilikiwa au liko chini ya Clouds. Sasa Nikki wa Pili bwana, baada ya kuiposti hiyo huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, Soudy Brown akaja akajibu pale chini kwa kucomment comment ndefu sana au ujumbe mrefu sana ambao alisema kwamba hayo mengine ni matamasha ya mziki na lingine ni tamasha la kikundi cha mziki, ila Fiesta ni kiwanda cha mziki. Kama tunavyojua kwamba aliposema tamasha la kikundi cha mziki, manake hapa alikuwa anamaanisha moja kwa moja Wasafi Festival, kwa sababu Wasafi ni kikundi cha mziki, au siwe? Ni lebo ya mtu. Sasa ndo anasema kwamba tamasha kwamba hayo mengine ni matamasha ya mziki na lingine ni tamasha la kikundi cha mziki, ila Fiesta ni kiwanda cha mziki. Kama anavyosema Nikki wa Pili, kuanzia jina la tamasha lenyewe ni Fiesta, sio jina la media wala kikundi cha mziki. Kwenye Fiesta kila msanii anasaidiwa kutayarishiwa show bora kadri iwezekanavyo, na hapendelewi msanii mmoja au wawili tu, na ndio maana ni tamasha ambalo haitabiliki juu ya msanii gani atafunika katika mji gani au mji fulani, kuanzia performance na mwitikio wa watu. Hivyo basi kila msanii anajitahidi kutengeneza show bora na tofauti katika kila mji. Kwenye Fiesta wasanii wote wanapewa huduma sawa, first class, hawabaguliwi. Baada ya Fiesta ndio utasikia kuna kolabo za wasanii zimezaliwa zitakazo toka ndani ya mwaka mzima hadi kufikia Fiesta nyingine, kwani ndani ya hatua hii wasanii hupata fursa ya kutengeneza urafiki, hatimaye mashirikiano ya kwenye nyimbo na biashara nyinginezo, kama ilivyotokea kwa Rostam na wengine wengi tu. Kupitia Fiesta ndio utasikia superstar amenunua kiwanja, shamba na kujenga majumba. Lakini pia kupitia Fiesta utasikia superstar kaongeza gari la pili, gari la tatu. Kupitia Fiesta ndio utasikia msanii kapata ma connection na mapromota wa mikoani ambao baadaye huitwa kwenda kuperform mikoani na kulipwa fedha za kutosha kwa mwaka mzima. Fiesta ni kiwanda cha mziki, Fiesta ni ya wasanii, ni ya wafanyabiashara wadogo wadogo, kina mama wengi, kina dada wengi na wauza kalanga kama mama ntilie wengi ambao hufanikiwa hunufaika na nyomi la wahudhuriaji ambao hununua vyakula na vinywaji, au sio? Sasa baada ya kucomment ile comment ndefu sana au ule ujumbe mrefu sana, baadaye bwana Juma Lokole naye akabidi ajibu pale kwa chini kwamba kwa kuwa akili yake imeganda hapo, manake ni wa pili sasa. Alafu akacheka sana, hawezi kujiongeza, mchaga gani mshamba hivyo, ndio maana watu wafupi akili zao pia ni fupi. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana. Sasa baada ya comment ile, Juma Lokole baada ya kucomment kwamba akili ya Nikki wa Pili design kama imeganda, alafu watu wafupi design akili zao ni fupi, Soudy Brown yeye akaja akasema kwamba haya, wewe umezulumiwa nini? Alafu akaandika akaweka Emoji fulani vya kucheka. Shabiki mwingine akasema kwamba mbona Fiesta ya mwaka huu ina maneno na vijembe vingi, Clouds mnatuboa bwana, baadhi ya mafani zenu. Alafu akasema kwamba Soudy Brown akaja akasema kwamba vijembe gani wakati Niki ni msanii na ndio kashasema, ila nyie ndio mnaoteseka kwenye peji za watu hadi wanawaambia mkome, lakini bado hamsikii na muelewi. Kwa hiyo Soudy Brown bwana design kama anaonekana kaunga mkono kabisa ile comment, ile post ambayo ameiposti ni kwa pili kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu design kama anawaambia watu kwamba wawe waelewa, yani wasiwe wanang'ang'ania vitu ambavyo sio vya msingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana design kama inaonekana kabisa kwamba hamna tena ushindani kati ya msanii na msanii, lakini pia ushindani umehamia kwenye matamasha ya mziki ambayo yako hapa nchini Tanzania. Sote tunakumbuka kwamba matamasha haya bwana design kama yanafanya vizuri, na matamasha haya ni msaada mkubwa sana kwa wasanii wote ambao wanapatikana hapa Tanzania. Wasafi Festival inashirikisha wasanii wengi tu, sio tu kama alivyosema Soudy Brown kwamba ni jina la kikundi cha wanamuziki, hapana, lakini pia inashirikisha wasanii wengi kama tulivyoona kwenye Wasafi Festival iliyopita, wasanii wengi, wasanii kibao walikuwepo pale, wengine kutoka nje ya nchi walikuwepo pale. Kwa hiyo tunaweza tukasema sio tu jina la kikundi cha wasanii, bali ni tamasha ambalo linashirikisha wasanii wengi pia. Lakini pia hata Mziki Mnene si tu kwamba ni jina la kikundi cha mziki, hapana, ila ni tamasha ambalo linashirikisha wasanii wengi, ni tamasha ambalo linafanya vizuri pia. That's why hata Paul Makonda aliweza kusema kwamba hapa Tanzania kuna matamasha makubwa matatu: Mziki Mnene, Tigo Fiesta na Wasafi Festival, au sio? Kwa hiyo ushindani design kama utaleta utofauti kidogo na utasababisha sasa mashabiki design kama waanze kujigawanya. Sasa hiyo ndio story ambayo inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu bwana design kama kuishadadia, wengine kuisupport na wengine kuipinga. Nini comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaongelewa? Vipi bwana, unaona support nini? Je, unakubali kabisa kwamba kuwepo na ushindani katika matamasha au design kama washirikiane ili waweze kufikisha mziki mbali zaidi? Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao, lakini ukifanya kusubscribe itapendeza zaidi. Tukutane tena baadaye.